Bwana, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko hai lakini pia tuna afya njema. Unajua unaweza ukawa hai lakini hauna afya njema. Kama unataka kulishuhudia hilo, nenda hospitalini. Kwa sababu upo hai na una afya njema, jambo la kwanza ambalo unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ukishatuona kama hivi tunatabasamu, basi tunao taarifa nyingine ya kimichezo ambayo tunakwenda kukujuza muda huu hapa. Ndio kubwa zaidi kutoka kwetu ni kwamba siku zote huwa tunakupa taarifa, lakini pia kwa sababu nishakwambia sisi ni full package, basi humo ndani kunakuwa na tathmini ndogo ndogo ambazo tutaweza kukwambia. Niko na dada yangu Elizabeth, shabiki na mwanachama kindakindaki wa kikosi cha Young Africans, mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tunawapa cheo. Tannice ndio ambao wanatupa nguvu kubwa ya kufanya haya ambayo tunafanya. Hawa ni bora sana katika kuuza na kutengeneza pool table, pool table ambazo zimekuwa zikifanya refreshment ya vijana wengi kuwa nzuri. Kwa maana ya sisi siku zote tunafahamu ya kwamba ukiwa unacheza hizi pool table hauchezi tu bure bure. Yaani kuna kwa na kamzigo fulani ambako kanakuwa kanawekwa pembeni, hapo sitaki kukataja. Sasa mkicheza alafu baadaye mmeweka mzigo nje, alafu ile pool table imekaa ovyo ovyo, mara kete zinaenda hivi na hivi, mara stick imepasuka, basi vitu kama hivyo vinakuwa vinapelekea ugomvi na mchezo mpaka kufikia hapo unakuwa so refreshment kabisa. Naomba nikukumbushe, watembelee Tannice kwa ubora wa pool table ambazo wewe unazihitaji. Eliza, mimi napenda sana kucheza pool table.
Hongera.
Mpira mimi sio kitu changu kikubwa sana kwa sababu mpira huo unanipa stress.
Na labda ukae golini hata ukipata nafasi.
Hapana, na timu ambazo nimechagua kuzishabikia huwa zinanipa stress. Sasa huwa nachezaga pool table, nikitoka naenda kucheza pool table. Kwa hiyo jitahidi utafute kitu kingine ambacho kitakuwa kinakupa refreshment kama pool table.
Kwa bahati mbaya sijawahi kupata stress mimi kwenye mpira. Na enjoy, yeah.
Kwenye mpira. Haunaga stress zingine? Lengo sema stress, yani ndio lengo langu.
Yani neno stress, sijawahi kuwa na stress kwanza. Sababu tayari nimeisha kaa kwenye engo ya mpira, inanifanya niwe imara muda wote.
Ila ana enjoy kwa pool table bora zinazotengenezwa na Tannice. Naomba tuende sasa. Jina langu ni Florence Renatus, niko na dada yangu Elizabeth. 2012 11 Arsenal tulimpotezaga Cesc Fabregas. 12 nimeamka asubuhi nilikuwa naenda shule, mwenzangu ananiambia Van Persie kaenda Manchester United. Kumekuwa na kakasumba duniani Eliza. Yaani kuna timu moja ambayo inaonekana kama vile ina shake shake, lakini huwa ina star wake. Na timu nyingine inaonekana kuwa bora. Sasa ambacho kinatokea, ile timu bora huwa inaendaga inachukua hata yule ambaye ni bora kwenye ile timu ambayo ina shake shake. Nimetoka kumpitia hapa msemaji wenu. Siku hizi ni Eli Eli, na wewe ulipofika hapa studio nimeona unasherehekea na ukaniambia kesho niingie kwenye akaunti yako. Nini kinaendelea Eliza?
Sisi mimi nadhani kwanza kitendo cha wewe kusikitika kumpoteza Fabregas ameenda Manchester United kwa sababu ndo mchezaji pekee aliwafanya mkafika hadi Ikulu White House kwa Elizabeth, kwa sababu Malkia alikuwa anamkubali sana yule mchezaji na ndo mchezaji ambaye alikuwa anamkosha Malkia, ikapelekea hatua mpaka akawaita Ikulu White House.
Alienda Barcelona.
Kwa hiyo hayo ndo machungu ambayo mlikuwa mnayapitia, lakini sisi kwa upande wetu hasa Young Africans, kama unavyojua nongwa zetu, sisi tupo kwa ajili ya kuona watu wengine wanakereka. Tukiona unapata furaha kwa dakika, basi sisi tutakufanya ukose furaha kwa siku kadhaa.
Bwana.
Kwa hiyo sisi tunachoendelea kufanya, haijalishi tutamsajili kweli ama hatutamsajili, ni kuendelea kuona wanavyolumbana. Mpaka sasa hivi majuzi juzi hapa walikaa kikao wanachama sijui 35 walikuwa wafiki, wamekaa chumba kimoja. Wanadai hawamtaki Ngungu Boy. So ukitaka kuchambua utajua mwenyewe sasa.
Ngungu Boy ndo nani? Bwana.
Ukitaka kuangalia Ngungu Boy hana makosa pale. Kwa sababu wachezaji wote walioletwa wanachama wengi wa upande wa pili waliisifia na wakasema sasa hivi uongozi wetu hatuna cha kuwadai kwa sababu mmetutendea haki. Wakaenda mbali, mchezaji alikuwa anaitwa Debora, wakambadilisha na jina wakamwita Dibla. So akawa anaitwa So Debora Fernandez Mavambo, sema Dibla Fernandez Mavambo.
Yule fundi bwana. Dibra Fernandez.
Elewa? Ikafikia hatua akafananishwa na mchezaji wa Manchester United Fernandes Bruno.
Bruno ya.
Ya, sasa hivi amepewa thank you, ila Budo yupo. Budo ambaye amewaka kwenye mechi tatu. Kitendo cha mpaka sasa kumuona yupo ni kwa sababu alikuwa mchezaji bora wa michuano ya kimataifa. Umeelewa? Kina Nouma wameshapewa thank you. Kwa hiyo Sisi tuna enjoy, yani vile wao wanavyoteseka, sisi tuna enjoy.
Hivi nyinyi sio watu wa visasi eh?
Sisi hatuna visasi.
Ule msimu mlimpoteza Bernard Morrison, ndo alikuwa mchezaji wenu anayewaka sana.
Morrison.
Wakapita naye.
Sisi yule unajua alipita naye kwa staili ambayo tulikuwa tuna enjoy staili yake ya uchezaji uwanjani of course. Lakini ni wachezaji wengi ambao Simba walipita nao kutoka Young Africans.
Okay.
Kulikuwa na kina Haruna Niyonzima, kuna Beno Kakolanya, kuna wachezaji wengi, umeelewa? Hiyo Yanga hiyo inaitwa Yanga ya Bakuli. Umeelewa? Kiasi kwamba kina Ajibu, kiasi kwamba Young Africans alikuwa hana hata mchezaji mbadala nje. Mwinyi Zahera anasafiri na kikosi, hana mchezaji reserve nje. Anaenda anabanabana wachezaji hivyo, wachezaji wengi wakaamua kuondoka. Kwa hiyo na wao kwa upande wa pili ndio ilikuwa furaha yao kuwaona Young Africans wanateseka. Na ndivyo ilivyorudi kwamba sisi furaha yetu kuwaona wanateseka. Kwa hiyo tuna enjoy sana vile tunavyoona wanateseka.
Ni kama vile kipindi kile wao hawakutumia sana hiyo nafasi.
Sema hivi wao kukera hawajui. Yaani ukihitaji mtihani wa kukera, lazima Young Africans atafaulu.
Okay.
Ukihitaji nongwa nenda Young Africans.
Sasa nimeelewa.
Ya, kwa hiyo wao upande wa kukera hawajui, ni 0.0.
Kuna mambo mawili. Nyinyi inawezekana hamtaki ule mchezaji.
Of course.
Ila mnachokifanya ni kuwavuruga.
Kwanza mimi naweza nikakuthibitishia hatumtaki.
Ila taarifa za kuulizia ulizia zilikuwepo.
Yaani nakuthibitishiaje kwamba hatumtaki? Kwa sababu nafasi anayocheza tayari wapo wachezaji. Namba 7 anacheza Max Nzengeli, si ndio? Namba 11 anacheza Pacome, si ndio? Sasa twende kwenye namba 7. Una Max Nzengeli, una Mpanzu, unaondoka na nani?
Mimi kwa mimi?
Sasa.
Mimi ningekuwa kocha wa Yanga?
Kwenye sio kwamba kocha, kwenye mpira, yani ongelea mpira.
Kwenye mpira. Professional. Kwamba nina Max pamoja na Inategemea na formation sasa nataka kwenda kuitumia.
Una Max, una Mpanzu, unaondoka na nani? Formation ipi? Wote wanacheza namba 7?
Okay, fine. Mimi naondoka na Mpanzu.
Wewe umeelewa?
Mimi hapa hivi.
Mimi naondoka na Max Nzengeli kutokana na vitu anavyoniofa.
Okay.
Anarudi anakaba, anao uwezo wa kucheza kwenye mechi moja zaidi ya namba 5. Kwa sababu ana uwezo wa kulikava namba 6 kama atakuwa namba 6 hayuko sawa.
Okay. Sawa.
Ana uwezo wa kulikava namba 8 kama namba 8 atakuwa amepwaya. Ana uwezo wa kulikava namba 3 kama namba 3 siku hiyo atakuwa hayuko sawa.
Sasa
Na ana uwezo wa kucheza namba yake namba 7 na akakupa kila kitu ambacho unakihitaji.
labda mpaka hapo ulivyoelezea utofauti wa Max na Mpanzu kwa ambavyo umeelezea ni vitu vichache sana. Kwamba Mpanzu mara nyingi unaweza usimshuhudia akirudi nyuma katika eneo la defense kuja kusaidia. Lakini wote ni versatile player kwa maana ya kwamba unaweza ukautumia katika maeneo mbalimbali uwanjani. Sababu hata Max unaweza ukamweka kama mshambuliaji na akacheza vizuri.
Mpaka hapo Max ni mshambuliaji, kwa namba 7 si mshambuliaji.
Sio Kwa hiyo wote ni wachezaji wazuri.
Ya, lakini Mpanzu ni mchezaji mzuri akiwa Simba Sports Club na against na timu nyingine. Ukitaka kushuhudia hilo, Clatous Chota Chama akiwa Simba. So nyie mliokuwa mnasema kwamba akienda Yanga anachukua nafasi moja kwa moja.
Inategemea na sababu amefika Young Africans akakuta Empires kwa maana ya Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua.
Kwani tunachokizungumza ni nini? Ndio maana nakwambia hivi.
Si football.
Clatous Chota Chama akiwa Simba mlisema anao uwezo wa kumweka mchezaji yeyote yule pale kwenye ile namba 10 benchi kwa Young Africans.
Kwa Young Africans manake of course.
Lakini mwisho wa siku ilikuwaje?
Yeye ndo ameanzia bench.
Hata mnavyomsema Mpanzu kwamba ana uwezo wa kumweka Max Nzengeli nje, akienda Yanga Mpanzu anasubiri.
Du.
Umeelewa? Ndio maana nakwambia Mpanzu ni mchezaji mzuri akiwa Simba na ni mchezaji mzuri against timu nyingine. Kwa nini nasema against timu nyingine kabla hujawakutanisha na Yanga? Ulivyowakutanisha na Yanga ulimuonaje?
Mchezaji bado mzuri. Ila aina ya opponent aliyokutana naye ndio ilikuwa tatizo kwa upande wake.
Ndio maana sasa nakwambia kwamba lakini kipindi anakutana na wale wengine opponent walikuwa dhaifu.
Yes.
Si ndio?
Of course.
Alivyokutana na Singida.
Baba. Kitabu kisha.
Ndio maana sasa nakwambia hivi, sisi kumchukua Mpanzu ni vile tunavyo enjoy kuwavuruga wapinzani. Lakini sio kwamba tunamchukua Mpanzu aje kutuofa kitu chochote kwa sababu staili yake ya uchezaji anayo Pacome. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo labda kama Pacome anaondoka ndio tumchukue Mpanzu. Lakini kwamba Pacome yupo, Mpanzu aje, Pacome akae nje, Mpanzu aanze, ni vitu ambavyo haviwezekani.
Okay. Kwa hiyo kwa maelezo yako Elizabeth ni kwamba katika eneo analocheza Elie Mpanzu Simba anaonekana kuwa bora sana kutokana na kwamba hamna watu ambao ni bora kumzidi yeye.
Of course.
Ila kwa Young Africans Anaweza akaanzia nje kutokana na kwamba anaanzia nje kwa maelezo yako, kutokana na katika eneo analocheza kuna wachezaji ambao wanacheza bora kumzidi.
Sio anaweza moja kwa moja anaanzia nje. Yes. So adapta kabisa.
Kweli tunatofautiana. Sasa mimi kwenye pitapita zangu mtandaoni, watu wanatulaumu sana, watangazaji pamoja na wachambuzi, ya kwamba tumekuwa tukitaja sana madhaifu ya Simba hasa kipindi hichi, na wengi wanaamini ya kwamba ni kutokana na Simba kukosa ubingwa, ila hatutaji madhaifu ya Young Africans. Sababu ni shabiki wa Yanga, nikasema tutashare hii scenario afu nisikie wewe unazungumzaje. Ni ukweli kwamba hata nyinyi msingepata kombe la ligi kuu na mafanikio mlionayo, pengine sasa hivi mngekuwa kwenye situation alionao Simba kwamba kutokuwa na maelewano na madhaifu, sijui kafanya hivi fanya hivi na vitu kama hivyo.
Timu hata ichukue ubingwa wa dunia, sio kwamba yenyewe ilikuwa haina mapungufu au ilikuwa haina madhaifu.
Okay.
Ila ni wao benchi la ufundi na uongozi na wachezaji kwa ujumla kutambua kwamba sisi madhaifu yetu yako sehemu fulani, wanawahi kulikava lile eneo lenye madhaifu kabla ya watu wengine au mpinzani kugundua kuwa sehemu fulani kuna udhaifu fulani.
Sawa. Sawa, sawa.
Ndio kitu ambacho amekifanya Young Africans. Sio kwamba Young Africans yeye hakuwa na udhaifu kwenye eneo lake au kwenye kikosi chake. Wangekuwa hawako dhaifu au wangekuwa perfect moja kwa moja, usingeona sasa hivi wanahangaika kuingia sokoni kutafuta wachezaji. Lakini uongozi ulikaa chini kwamba pamoja na kwamba tumebeba ubingwa, lakini kuna mapungufu sehemu fulani. Ndio maana unaona wameingia sokoni kutafuta wachezaji kuweza kuja kuziba kwenye eneo ambalo lina mapungufu.
Okay.
Nilishawahi kuzungumza kwamba sio kwamba timu ambayo imepata ushindi yenyewe haikuwa na makosa uwanjani, bali wapinzani wao walishindwa kuyatumia makosa yao, badala yake wao wakaruhusu yule aliyepata matokeo kutumia udhaifu wao na kuweza kuondoka na matokeo. Kwa hiyo Young Africans kubeba ubingwa sio kwamba yeye alikuwa ni perfect kila eneo, ila ubingwa alioubeba umeficha madhaifu ambayo alikuwa nayo.
Sawa. Maanake mnafurahia kinachoendelea upande wa pili.
Nimeshakwambia kwamba tuna enjoy sana sisi wanavyoendelea kuvurugana.
Unajua kuna maneno aliwahi kuyazungumza msemaji wenu wa Haji Sunday Manara. Na nilikuwa napiga na story na Cisco, nikawa nakwambia aliwahi kusema Young Africans anaweza kutawala soka la Tanzania hata kwa miaka 30. Wewe kwa ukiachana sasa na ushabiki, kwa namna unavyowaona Simba, kwa namna moja au nyingine, kwa namna ambavyo experience yako ya mpira ilivyo, unaona kuna namna yoyote hata msimu ujao wao wakaweza kuwapa challenge nyinyi kwa hichi tu wanachofanya sasa hivi mpaka kufikia msimu ujao?
Unajua Simba kukaa nafasi ya pili sio kwamba eti ingekuwa kwamba wao wamevurugana basi hata nafasi ya pili wasingekuwepo.
Okay.
Lakini wanachotakiwa kukifanya wakiendelea hivi hata miaka 5 wanaweza wasilete upinzani kwenye ligi na badala yake wakaja Singida, Azam kuleta upinzani.
Okay.
Sababu ili uweze kuleta upinzani kwenye eneo lolote lile, kwanza uongozi ndio unatakiwa uwe imara na uongozi uwe na msimamo.
Sawa.
Uongozi usipokuwa na msimamo hauwezi kuleta upinzani kwenye eneo lolote lile. Hata Ujerumani, Bayern Munich anachukua ubingwa mara 11 kama sikosei mfululizo, ni kwa sababu uongozi ulikuwa imara na ulikuwa na msimamo.
Sawa.
Tukisema hivi ni hivi. Yani walikuwa wanaongea lugha moja. Lakini uongozi ukishavurugana tayari unawapatia chance wapinzani wako kutumia ule udhaifu mlionao, alafu hata wachezaji wao wenyewe hawawezi kusimama kufanya kitu ambacho nyie mtataka wakifanye, ili hali nyie wenyewe hamna maelewano mazuri. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi bado hajapinduliwa, anaenda kuchukua mara 12 mfululizo nadhani kama sikosei.
Of course.
Ni kutokana na kwamba ikitokea kuna sintofahamu kwenye uongozi, basi anakuwa ni kiongozi mmoja, na wakishajua vile wanamuondoa yule kiongozi mmoja asije akaleta sintofahamu kwenye kabineti nzima, ikapelekea sintofahamu kuanzia kwenye timu mpaka kwenye klabu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani wao kama wataendelea hivi hata miaka 8 hawatoweza kuleta upinzani kwenye ligi.
Hata miaka 8 wakiendelea hivi Simba. Sijazungumza mimi jamani, amezungumza dada yangu Elizabeth. Swali langu lilikuwa ni kwamba kwa namna anavyowatazama wapinzani na hichi ambacho kinaendelea kwao kwa sasa hivi, kuna dalili zozote za wao kuleta upinzani kwa msimu ujao tofauti na msimu uliotoka kumalizika? Nimebakiza mambo mawili ya kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza, kuna trends ambayo ilikuwepo katika kipindi hichi cha usajili. Mimi na wewe hatujazungumza muda mrefu sana. Tulikuwa tunapiga story sana na Cisco. Young Africans inaelezwa Wachezaji baadhi ambao nyinyi mnawasajili Simba ndo anakuwa wa kwanza kuwaona. Sasa mimi afadhali kwa sababu upo wewe shabiki wa Yanga na mzuri kwenye soka, nataka uniambie ni kwamba Yanga wanakuwa hawana jicho zuri sana la kuscout wachezaji mpaka anasubiri Simba akimtaka naye aende akatie hela yake.
Kwenye kipindi cha usajili lazima utasikia maneno mengi sana. So wewe kama kweli umeona mchezaji, nini kinachokuzuia kumfata moja kwa moja ukamleta? Maana yake wewe unapeleka mazungumzo, watu wanapeleka fedha. Umeelewa? Baada ya kumkosa Conte, Bala Conte, wamekuja na scenario kwamba tumemfunga nje ndani akiwa na Sfaxien, si ndio?
Bala Conte, of course.
Lakini kumfunga nje ndani, kuifunga nje ndani timu haimaanishi kwamba haikuwa na wachezaji wazuri.
Sawa.
Waliwahi kumfunga yule nani huyu Shemaron Fondo alikuwa timu gani?
Asikumbuki.
Kutoka pale Kameruni, si ndio? Na timu hii ambayo Shemaron Fondo alikuwepo, walikuwepo ku grupu moja, klabu bingwa, si ndio?
Cotton Sports nafikiri.
Na walimfunga nje ndani.
Yes, yeah.
Lakini si walimleta Shemaron Fondo kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mchezaji kuwepo kwenye timu au timu yake kushindwa kufanya vizuri haimaanishi kwamba hiyo timu haikuwa na wachezaji wazuri.
Sawa.
Ndio maana leo hii timu ikishuka daraja lazima kuna wachezaji wanabaki ligi kuu. Kuna wachezaji wengine wanaenda kwenye timu kubwa, kuna wachezaji wengine ambao kutokana labda na uchumi wa ile timu iliyoshuka daraja wanaendelea bado kubaki pale ili msimu unaofuata wapande. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mchezaji wewe kumuona afu mimi nikienda kumfuata haimaanishi kwamba wewe kipindi unamuona mimi nilikuwa nimeziba macho. Unaelewa? Labda ile kitendo labda cha kusema kwamba eti tunamtaka fulani ndio unachokuwa unatangulia. Kuna viongozi sio wasemaji. Kwamba mimi namtaka fulani namtaka fulani sio wasemaji. Kuna kiongozi anafuatilia mchezaji mechi hadi mechi, mechi hadi mechi. Alafu yeye anakaa kimya, anakuwa anaendesha gari lake kimya kimya. Umeelewa? Anapiga vita kimya kimya. Wewe utatoka huko utapayuka, mwisho wa siku unamkosa. Ukienda Usukumani, wewe kama umetumwa wewe kama umetumwa kwenda kuomba shoka, ukakuta watu wanakula, ukaendelea kupiga stori, akija mwingine ameagizwa kile kile, wewe hujasema, yule anafika anaagiza, anapewa, anaondoka, wakati wewe ndio ulikuwa umeplani kukichukua.
Nyumbani kwetu sasa hapo umenigusa. Of course.
Kwa hiyo mimi nadhani wao kama wanamuona mchezaji alafu wanashindwa kumaliza mazungumzo, mpira sasa hivi hautaki mazungumzo.
Of course.
Mpira wa sasa hivi unaingia direct. Namtaka mchezaji kwa muda kadhaa, nimefurahishwa na kiwango chake. Kwa hiyo mazungumzo marefu sasa hivi hayana nafasi tena. Ndio maana wacheza timu nyingi hata barani Ulaya.
Sawa.
Juzi nimeona Galatasaray wanamaliza mazungumzo na Victor Osimhen kuendelea kubaki pale. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu wameisha ona kiwango ambacho au msaada aliyowasaidia tangu Victor ametua pale kwa mkopo kutokea Napoli, na timu ilikuwa wapi na sasa hivi iko wapi, au ilikuwa ina struggle kufunga na sasa hivi iko kwenye hali nzuri. Wameamua kukaa naye chini, wanafanya mazungumzo. Wewe unaendelea kusema kwamba namtaka Victor, namtaka Victor, namtaka Victor. Victor mchezaji mzuri. Hamna mpira wa staili hiyo sasa hivi. Mpira sasa hivi ni wewe mfate mchezaji, fata cabinet ya mchezaji, fata timu yake, fanyeni mazungumzo, lipa, umemuelewa, beba mchezaji. Acha maneno mengi. Mpira sasa hivi ni uwekezaji.
Bwana, umenikumbusha story ya Gyökeres, mchezaji kutokea Sporting Lisbon. Ni forward Arsenal tunampambania kweli kweli. Mchezaji anaitaka Arsenal, Man U wakaweka ofa. Jamaa kagoma, anataka kwenda Arsenal peke yake, ila dili limefanikiwa. Sasa tumalize na eneo moja. Young Africans wamejadili maeneo mengi sana. Mimi katika eneo pengine ambalo labda nalitazama kwa jicho la tofauti sana, hasa kuelekea katika michuano ya kimataifa na michuano mingine ambayo Young Africans atashiriki, eneo la goalkeeping, kwa maana ya kuwepo tu kwa Djigui Diarra, Aboutwalib Mshery pamoja na Abubakar Komen ambao quality zake zinatofautiana sana. Pengine imani ya mashabiki wa Young Africans katika game yoyote kubwa ni kumuona Djigui Diarra yupo golini, tofauti hata na magolikipa wengine. Pengine ulikuwa ni wakati sahihi wa Yanga kutafuta golikipa mwingine either wa kimataifa au mwingine mzawa ambaye atakuwa nyuma ya Djigui Diarra. At least anaweza asifikie ubora wa Djigui Diarra, ila angalau Yanga wanaweza wakamtumia hata katika michuano ya kimataifa ikitokea hata Djigui Diarra akiwa tuseme ana udhuru ya aina yoyote.
Kwa upande wangu mimi naweza nikawa niko tofauti na wewe. Kwa upande wangu mimi ukimuondoa Djigui Diarra na imani kubwa sana na Aboutwalib Mshery.
Okay.
Ila tu anatakiwa apewe walinzi mahiri.
Anatakiwa atafutiwe kwenye eneo la ulinzi, anatakiwa apate watu wengine mahiri, kwa sababu tumeona Young Africans ilivyomkosa Baka kwenye mechi ya Tabora kilichotokea, kwa sababu kwa wakati mmoja waliwakosa mabeki watatu.
Alipata kadi nyekundu kwenye game ya Azam.
Walimkosa Yao, Baka alikuwa na kadi nyekundu, Jobu alikuwa na kadi tatu za njano. Ina maana hapo alikuwepo beki asili alikuwa Mwamnyeto peke yake. Umeelewa? Ikawabidi kuwarudisha viungo wanaocheza kwenye viungo wakabaji kuja kucheza kwenye eneo la ulinzi.
Mwana Ucho alienda kucheza tatu nakumbuka.
Unaona?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo mimi huwa sijapata kuona kwa mabeki wazawa ukimtoa Aishi Manula na yule golikipa wa JKT, golikipa the best Abtwalibu Micheli.
Manula. Manula umemtaja.
Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa.
Zuberi Foba. Nimekuelewa.
Nimesema hivi, ukimtoa Aishi Manula na golikipa wa JKT, golikipa anayefuata the best Abtwalibu Micheli.
Okay.
Kwanza ana skills mguuni na anao uwezo wa kuongea na mabeki wake kwamba mlichokifanya sio, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho sasa hivi golikipa anatakiwa awe nacho, kuwakumbusha majukumu yao mabeki.
Yaani anakuwa kama nahodha.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hilo eneo hata siku tunacheza na wale waliokuja hapa tukawafunga goli 4, tulianzia kwao wakatufunga goli 3 michuano ya kimataifa. Wale Waarabu wale waliokuja hapa mpaka wakapigana pigana uwanja wa Mkapa pale baada ya kufungwa goli 4.
Msimu uliopita au
Ilikuwa nadhani ilikuwa kombe la klabu bingwa, Yanga anaenda mpaka robo finali.
klabu bingwa Young Africans ule msimu alikuwa na Al Ahly, alikuwa na TP ule msimu.
Wale Waarabu wa Tunisia kama sikosei. No, TP si msimu jana.
Sierra Belouizdad. Oh, Sierra Belouizdad of course.
Ya CR Belouizdad. Ile mechi ambayo Diarra wametoka kwenye majukumu ya timu za taifa, Diarra akasema hachezi, akawa yuko jukwani. Ile mechi akaanza Metacha Mnata. Lakini mimi niliopti aanze Micheli. Umeelewa? So Metacha Mnata anakuwaga na makosa na masiara sana. Sio kwamba ni golikipa mbaya, lakini masiara yanazidi. Yaani anapitiliza, anashindwa kujua yuko kwenye eneo lipi na kwa wakati gani na katika mazingira gani.
Nasema ushikaji kazini, of course.
Ile game mimi nikapendekeza angeanza Micheli. Sababu Micheli moja, yani Micheli ukimwona amefungwa goli la kona kwa bahati mbaya sana, na sijawahi kumlaumu akifungwa goli la kona. Magoli ambayo Diarra anafungwa mara kwa mara. Umeelewa? Kwa hiyo mimi Micheli huwa kwa upande wangu mimi ni the best goalkeeper. Ila tu kama ata sijui kwa uongozi wao wanamchukuliaje au wanamuonaje. Lakini kwa upande wangu mimi wangeongezwa mabeki asilia.
Okay.
Umeelewa? Kitu ambacho kinaendelea kuwatafuna Real Madrid. Real Madrid wanafanya usajili kwenye safu ya ushambuliaji.
Bwana acha tu ndugu yangu.
Watu wengi hadi Cristiano Ronaldo alitoka kwenye vyombo vya habari akasema msimu utakapoanza safu ya ushambuliaji ya Real Madrid itakuwa haikamatiki. Mimi nikawaambia watu, mpira hauchezwi na safu ya ushambuliaji. Mpira unachezwa kuanzia kiungo mkabaji mpaka kwa mabeki. Wao sasa hivi yule Rudiger tayari ameshachoka. Unaona? Kwa hiyo wanatakiwa waangalie jinsi gani wataweza kumaintain.
Na Carvajal.
Kina Carvajal, kina Rudiger wameshachoka, ndio maana.
Endo Militao.
Unaona? Ehe. Kwa hiyo nikawaambia ingekuwa bora zaidi wangestiki kuangalia safu ya ulinzi na kiungo kuliko hata wanavyoisifia Madrid kwenye eneo la ushambuliaji.
Kabisa. Kabisa.
Ndio kimewatafuna sasa hivi, wamemfukuza Ancelotti kwa sababu tu wao walishindwa kutambua ni eneo lipi ambalo lina mahitaji zaidi kuliko eneo jingine. Kwa hiyo kwa eneo la Young Africans sasa hivi mimi naweza nikasema kwenye safu ya ushambuliaji wanaweza wakawa wamepaweza, kwa sababu mpira wa sasa hivi hautarajii striker mmoja, ila kuanzia namba 7 mpaka namba 11 wanaruhusiwa kufunga, kutafuta matokeo, kwa sababu ndio staili ya mpira unaotakiwa wa sasa hivi.
Okay, sure. Sure.
Ndio maana vilabu vingi havitafuti striker, vinatafuta mshambuliaji.
Okay.
Mbappe sio namba 9, Mbappe anacheza namba 7 ama namba 11. Lakini kutokana na uhitaji wa washambuliaji, yani wakaamua wamchukue, wanamsimamisha pale mbele. Kuna siku mechi alikuwa anacheza Real Madrid, sikumbuki alikuwa anacheza na nani. Mbappe alimwambia Ancelotti amrudishe kwenye eneo lake. Ancelotti akamwambia, aliingia na Vini, akaingia na Mbappe, akaingia na Rodrigo. Afu chini yake Jude alikuwepo. Kwa hiyo akamwambia nibadilishe, hakuweza kumbadilisha. Badala yake alimtoa Rodrigo nje, alafu yeye akaenda akamswitch akaenda pembeni, akamweka pale mbele mwingine. Ni kutokana Na safu ya ushambuliaji inavyotakiwa kuwa makini na utengenezaji wa nafasi, na zile nafasi zisiishie kutengenezwa tu, ila zibadilishwe kuwa magoli, timu iweze kupata matokeo.
Bwana, vimekutana vichwa viwili hapa vinaojua mpira, sio wa Tanzania tu mpaka Ulaya. Alichokizungumza Elizabeth amenikumbusha msomo mmoja wa mwalimu. I don't remember ni Guardiola au ni Mourinho aliwahi kusema safu bora ushambuliaji itakupa Mourinho itakupa magoli, alafu safu bora ya ulinzi itakupa makombe.
Mourinho.
Naitwa Florence Renatus, nilikuwa na dada yangu hapa Elizabeth. Nyuma ya kamera alikuwepo Pako hadi amechoka. Tutakutana paka kipindi kingine. Asante.